Zetu ambao mko katika ufugaji muone umuhimu wa kufuga vema ili tuwe na maziwa mengi kwa ajili ya viwanda vyetu. Nipende kumshukuru sana mwenyekiti kwa maoni na maono ambayo ninyi Watanga mmeshayaona. Kuwa na vyama hivi 26 sio kitu kidogo. Nichukue muda huu kuwapongeza sana. Unachotaka wewe jioni uje ukamwe maziwa. Sawa ndugu zangu, zile kanuni bora za ufugaji hizo ndio tukizizingatia tutakuwa na ng'ombe bora. Ninasikitishwa kuona kwamba ng'ombe wa maziwa anachinjwa na kuta na nylon kwenye tumbo. Mimi nasikitishwa hapo, ambacho kimekosekana ni ufugaji bora. Sasa mkakati wa kwanza ni kwamba tunahitaji kuongeza ng'ombe bora wa maziwa, na ng'ombe bora wa maziwa kwanza wataongezeka kwa ajili ya kuzalisha. Tuna mpango mkakati wa kuwa na artificial insemination ambao tayari umeanza. Lakini changamoto ya pili ni magonjwa, na magonjwa kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari, ng'ombe wanaogeshwa kila kona ya nchi hii kuhakikisha kwamba tunatokomeza magonjwa yanayotokana na mifugo. Lakini mkakati mwingine ni kuunda ushirika wa wafugaji, na hili ndio kubwa, ndio maana leo tupo hapa, tupo sisi bodi, wapo wenzetu ambao wametoka Marekani kwa ajili ya huu mradi wa GDP, lakini wapo wenzetu wa NMB benki. Sasa kama mlivyosikia tena mheshimiwa wetu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alivyoongea kwenye ufunguzi wake kwamba tunataka kwamba tuwe na wafugaji ambao wako kwenye ushirika, hawa tuwaunganishe na benki, kwa sababu tatizo mojawapo ni mitaji ya kuwa na ng'ombe bora, mitaji ya kuwa na mabanda bora, mitaji ya kuwa na malisho. Na sisi tumeazimia kila mtu anayefuga ng'ombe wa maziwa basi awe na shamba la malisho, malisho bora ya kumlisha ng'ombe, lakini awe na banda bora la kumfuga ng'ombe, lakini pia awe na ng'ombe bora. Na hapo ndipo tutakuwa na maziwa mengi ambayo yatatutosheleza sisi na mengine tuweze kuuza nje ya nchi.